Niwapongeze sana wakuu wa polisi wa nchi hizi za Afrika Mashariki kwa kuandaa mafunzo haya muhimu sana kwa askari wetu ambayo amejumuisha askari wa nchi za kusini mashariki mwa Afrika. Lengo kubwa ni kubadilishana uzoefu, lakini pia kujiweka imara, kuwa tayari hasa kupambana na uhalifu unaovuka mipaka, hasa uhalifu wa kigaidi na uhalifu mwingine unaofanana na huo. Kwa hiyo jambo limejifunza ni kwamba mashirikiano haya ni muhimu sana kwa sababu nchi zetu hizi vita yote inayopigana, mnapokuwa na nguvu pamoja, basi ni rahisi sana kushinda vita. Lakini pia kubwa ambalo limejifunza pia ni kubadilishana taarifa ya wahalifu wanaotoka nchi nyingine, kwa sababu wahalifu hawana mipaka, wao wanaingia nchi moja kwenda nyingine. Kwa hiyo jambo hili la kupeana taarifa pia ni jambo muhimu sana ambalo limejifunza katika mafunzo hayo yaliyofanyika hapa Moshi, ambako leo tumefunga rasmi hapa katika shule ya polisi hapa Kilimanjaro. Mpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na marais wengine wa nchi hizi ambazo askari yake wamekuja mahali hapa, kwa sababu gharama hizi ambazo zimetumika hapa ni fedha za serikali za nchi zote hizi ambazo zimetumia resources zake za fedha kuhakikisha kwamba askari wake wanapata mafunzo. Kwa hiyo si kama wizara ndio tuko chini ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba askari wetu wapate mafunzo mara kwa mara, na ni nia yake kuhakikisha kwamba majeshi yanajengewa uwezo, hasa uwezo wa mbinu mbalimbali za kukabiliana na majanga mbalimbali ya mbinu mbalimbali za uhalifu wa aina mbalimbali hapa nchini.
Let me thank you, Honorable Deputy Minister of Home Affairs, for accepting our invitation to come and participate at the FTX closing ceremony. I would like to congratulate you for being trusted and appointed by Her Excellency, President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, to your new role as Deputy Minister of Home Affairs. We are privileged as EAPCCO member states to actively cooperate under one umbrella and share experience that strengthen the understanding and best practice of multidimensional, multinational counterterrorism and other transnational organized crimes, and improve the interoperability of our forces. I think we all know that our security and prosperity in this region are closely linked, and an exercise like FTX help us demonstrate our ability to work together across multiple domains.
Codenamed Usalama Pamoja, hosted in Moshi, Tanzania, from 13 to 18 April 2024, under the theme Enhancing EAPCCO Readiness in Responding to Terrorism and Transnational Organized Crime. Your presence and active participation have been instrumental in making this event a resounding success.